Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kupokea na kusikia neno lako. Neno lako likatufae, likatujenge, likatusaidie tukapata kusimama sawasawa na Mungu unavyotaka. Na zaidi Mungu, tuna kila sababu ya kutukuza na kuliadhimisha jina lako, kwa maana wewe ni mwalimu. Nami ninashuka ili Mungu ukainuke, kanitumia kama chombo kusema na watumishi wako hawa, wale wote walioko hapa. Mkono wako Mungu kawe juu yao, ni kwa sifa na utukufu wako Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amen. Basi naomba tuketi kwenye viti vyetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa siku rafiki na ujumbe ambao Mungu amenipa. Kama unaweza ukaandika kwa wale ambao tuna daftari, ni ujumbe ambao una uwezo wa kukusaidia hata kama sio leo, hata kama sio wewe, utamsaidia jirani yako au rafiki yako. Andika ujumbe unaosema usikubali kufia hapo ulipoangukia. Andika tu hivyo hivyo, usikubali kufia hapo ulipoangukia. Inuka tena, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufia hapo ulipoangukia. Simama, songa mbele. Simama, inuka, songa mbele. Kumbuka wazo kuu linalotuongoza wiki hii ni Mungu tumaini letu. Na naomba nisome kwenye kile kitabu cha Mika, kama unaweza kaandika, andika Mika 7 ule mstari wa 5, nianzie pale mpaka ule mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako, milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani kwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka shindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Lakini mimi namtumainia Bwana. Lakini mimi namtumainia Bwana, nitamngojea Mungu, Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo katika gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaweza ukaandika haya mengine maandiko sitayasoma kwa sababu ya muda wetu. Andika kile kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25. Ayubu 19 mstari wa 25. Lakini pia unaweza ukaandika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 15. Kwa faida ya wale ambao wanapenda kusoma, utasoma kwa muda wako hapo. Lakini pia unaweza kumalizia Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo nyakati hizi kama kanisa tunapaswa kuvijua ni kuweka itumaini yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mkristo ama mtu yoyote, imani yako, tumaini lako, wekeza kwa Mungu. Kwa nini nasema imani yako, tumaini lako, wekeza kwa Mungu? Kwa sababu Mungu wetu huwa habadiliki. Akisema nitakubariki ndivyo anavyofanya, tofauti na mwanadamu. Ndio maana ukisoma hicho kitabu cha Mika, huyu mwandishi inaonekana aliweka tumaini kwa watu fulani, na inavyoonyesha ni kwamba anaposema usimwekee kiongozi tumaini, wala amefika mbali kidogo, amesema wala mkeo alalaye kifuani kwako asijue habari. Lakini pia anasema pale chini, anasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake mwenyewe. Huyu mwandishi alipokuwa anaandika hizi habari, na anasema pia usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Tafsiri yake ni kwamba huyu mwandishi ni kama alikuwa na maisha fulani mazuri, alikuwa na uwezo wa kifedha, alikuwa na uwezo wa uchumi, na alikuwa ni mtu ambaye ni kama alikuwa anasaidia watu hivi. Ukisoma vizuri hilo andiko, ni kama mtu ambaye alikuwa karibu na watu, aliweka matumaini pia kwa watu.
Lakini akagundua kwamba alipoweka tumaini kwa watu, wale watu alipofilisika na kuishiwa, wakaishia kumsema, wakaishia kumnena vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa watu ambao wanawaumiza watu ni watu wa karibu yao. Yaani mtu ambaye hawezi kukuumiza wewe, anayeweza ninaposema kuumiza sio kukugonga na gari, sio kukuumiza uchomwe na sindano, kukuletea majeraha. Wanaodhulumiana ni watu wa karibu. Wanaosalitiana ni watu wa karibu. Jamani, haleluya. Kwa kama kanisa, moja ya vitu ambavyo Mungu anatuonya, anatuambia tumpende kila mtu, tumjali kila mtu, ila tusimwamini. Jamani, haleluya. Hata mimi pia, mimi nawapenda wote kanisa zima, lakini siwaamini. Mke wangu yuko hapa, nampenda sana, lakini simwamini. Imani yangu iko kwa Mungu ambaye habadilikagi. Akisema yes, no yes. Akisema no, ndio no. Watu wengi tunaoumizana ni ndani ya kanisa, ni ndani ya familia. Sisi wachungaji tunakutana hizo kesi. Mtu anarogwa na shangazi mtu ili asiozeshe, ili asijenge. Jamani, hayo yapo au ni kwetu tu kule Viwege ambako nimetokea? Yapo. Wanaoumizana ni ndugu. Kwa moja ya vitu ambavyo Mungu anasema, moja ya vitu vya kujihadhari anasema usimwamini rafiki, wala usimwekee kiongozi tumaini. Tumaini lako wekeza kwa Mungu. Sema amina. Waliosema tutawasaidia hawajatusaidia, tunaishia kuwabeba moyoni. Lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu ana njia nyingi. Anaweza asikusaidia yule unayemtegemea, akamuinua mtu mwingine wa mbali ndo akakusaidia. Jamani, wanaosomesha wengine utakuta sio ndugu yake, lakini anamsomesha. Yule wa tumbo moja hajatoa hata 100. Naishia tu kusema ni ndugu yangu huyo. Unaona ana V8 yule, ni ndugu yangu yule. Lakini ukimuuliza, je, una mchango wowote kwa huyu mtu? Moja ya maisha ambayo nataka niwaambie kanisa, weka imani yako kwa Kristo. Wekeza nguvu zako hapo. Mpende kila mtu, ila usimwamini. Usiwekeze imani kwa watu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama unafikiri nakudanganya, huyo unayempenda mkopeshe hela. Haleluya. Mimi nawaambiaga watu, kama unampa ndugu yako hela, wewe mwambie tu nimempa, ila kumkopesha mimi ameshanikutaga hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikopeshe 500,000 kwa sababu utamdai vipi? Sina sasa, ndo ndugu yako. Haleluya. Anasema tu kwa maisha ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaotuumiza pia ni ndugu, ni watu wa karibu. Ninaposema ndugu, sio mpaka mzaliwe tumbo moja, watu wa karibu. Wale mnaofanya kazi maofisini, moja ya vitu ambavyo tunaumizana maofisini ni watu wa karibu na sisi. Niliwaambia watu mahali fulani, nikasema kama unafanya kazi mahali popote, kama ukijua huyo uliye karibu naye hapo ofisini hakuwazii mazuri hata siku moja. Anatamani wewe ushushwe, yeye akae kwenye hiyo nafasi. Anatamani wewe ufukuzwe, alete ndugu yake. Jamani, haleluya. Kwa unapoenda kokote, unapokaa popote, unapokaa, kaa kwa jicho la kutazama kwamba huyu hapa hatupendani, ila niko tu hapa, sio kwamba huyu ananiwazia mazuri. Ukiishi hivyo, ukiweka imani yako kwa Mungu, hautaangalia mazingira. Sema amina. Kwa hata watu wasipokusaidia au ndugu au jamaa, hautawalaumu. Kwa nini? Kwa sababu imani yako iko kwa Mungu. Na kama imani yako iko kwa Mungu, Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Anaweza kumtumia rafiki tu, mtu wa karibu au mtu asiyekujua akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mwandishi anazungumza haya maneno anaposema usiweke imani kwa rafiki ama kwa kiongozi, imani yako weka kwa Mungu. Alikuwa aishakutana na hayo mazingira. Hata mimi, mwambie jirani yako kwa niaba yangu, mwambie wewe rafiki yangu sikuamini. Hata kama hataki kuongea, wewe mkazie tu, mwambie wewe mimi sikuamini ila nakupenda. Sema amen. Sema amina. Kama hajakukuta unaweza usielewe ninachosema. Oh, happy birthday baby, happy birthday bosi. Mule wana hizo happy birthday, happy birthday hizo. Watu wanalishwaga vitu. Unajua anakupenda kumbe anasema yani ili kila tu tunalipaka uchafu. Mashanga baada ya wiki mbili wamekufukuzisha au magonjwa. Sema amen. Oh, mtumishi unatufundisha ukauzu na ukauzu. Nakwambia kaa na watu lakini kwa akili ya nini? Ya kujiongeza. Ofisini Kaa kwa kujiongeza. Kwa kujiongeza vipi? Kaa ukijua kwamba hapa ni